Wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman jana ameungana na viongozi wa kiserikali, kidini, vyama vya siasa pamoja na waumini wengine wa dini ya Kiislamu katika futari ya pamoja iliyofanyika nyumbani kwake Maisara mjini Unguja. Akitoa shukrani zake kwa viongozi pamoja na wananchi waliohudhuria iftari hiyo, Alhaji Othman amesema kufanyika kwa shughuli kama hizo ni moja kati ya njia kubwa za kuendeleza umoja aliosisitiza Mwenyezi Mungu katika Uislamu ambao una malipo makubwa kwake. Aidha, amesisitiza kwamba shughuli kama hizo zinazowakutanisha viongozi wa serikali pamoja na wananchi huchochea pia utendaji kazi na uimara katika serikali ambao ndio nyenzo kubwa ya maendeleo nchini, pamoja na kuwataka viongozi kuwathamini wananchi wao.
Lakini tumeungana na tumeunganishwa na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo inshallah iwe ni darsa, na darsa hii elimu tuliyoipata itusaidie baada ya kumaliza Ramadhani. Kama huko nyuma tulikosea, kwa sababu hii ni Ramadhani yetu ya mwanzo hasa katika serikali hii ya awamu ya 8. Inshallah iwe ni msingi ambao tutajenga juu yake jengo lililotukuka la umoja na mshikamano, kwa sababu huo ndio utakuwa msingi wa kujenga nchi yetu, tukiwa na mapenzi, tukiwa na mafahamiano, lakini kubwa zaidi tukaendesha mambo yetu kwa uadilifu, kwa viongozi kuendesha kwa kuwapenda raia wao. Mimi huwa ninasema kiongozi ni kama mkulima. Kila mkulima anapenda miti yake inawiri, na miti ya kiongozi ni raia wake, ni anaowaongoza. Hata kwa mtu wa ajabu kama kiongozi huyo hapendi miti yake hii inawiri, na haiwezi kunawiri mpaka kuwe hakuna upepo, hakuna dhoruba. Na kukosekana upepo, kukosekana dhoruba ni umoja na mshikamano.
Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa akamwombea dua Alhaji Othman juu ya jambo hilo kubwa alilolifanya hasa katika kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Basi ya Rabbi Mwenyezi Mungu akujalie sote na atujalie swaumu yetu hii azitakabali. Mwenyezi Mungu iwe sababu ya futari yetu ya leo tuliyokusanyana hapa na kiongozi wetu huyu, amfutie madhambi yake yote, awe kama kazaliwa upya yeye na familia yake. Na naamini roho yake hapo inasema bali linsana ala nafsihi basira, lakini naamini hili naliona kwa nafsi yake, anataka pepo ya Firdaus. Basi tumuombee kiongozi wetu huyu, inshallah awe na pepo ya juu ya daraja, katika kuona wananchi wenzake anatuunganisha na tunakuwa wamoja. Na hii ndio kauli mbiu yetu ya viongozi wetu hawa wanaotuambia. Naamini hili ulilolifanya leo makamo na wananchi walilolitikia ni lile lile la kukamatana tuwe wamoja katika kuona tunaendeleza maendeleo ya nchi yetu tukiwa wamoja.
Kwa niaba ya waalikwa, katibu mtendaji kamisheni ya wakfu na mali ya amana Sheikh Abdallah Talib amemwomba Mwenyezi Mungu aitakabalie amali hiyo pamoja na kumwombea Mheshimiwa Othman kulipwa ujira kamili wa amali hiyo.
Tunakushukuru sana kwa sababu asiyemshukuru mtu hamshukuru Mungu. Tunakushukuru sana kwa ikramu yako na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutakabalie amali hii ya khairi ambayo muasisi wake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile akutakabalie amali zako zote njema, akusamehe yale ulipotelea pamoja na wazee wako, na akutengenezee mambo yako katika khairi kwa namna anavyopenda.
Kwa upande wake, mke wa makamu wa kwanza wa rais Mama Zuhra Kasim naye ameungana na viongozi mbalimbali wa kike katika iftari hiyo.